Mambo vipi? Karibu kwenye YouTube channel yako pendwa ya Tutorials for Life. E bwana, kwenye video hivi leo nataka tuzungumze. Wewe jamaa umenunua simu mpya, hata hujui nimenunua simu mpya sasa nafanya nini jamani? Ninayo tu hapa nifanyeje? Na kuelekeza sasa unafanya fanyeje. Cha muhimu baki na mimi, nitakuelekeza. Usipobaki na mimi unakosa. So tuanze video hii kama hivi. Okay, jambo la kwanza ukinunua simu yako hakikisha una data zote za usalama. Data za usalama maana yake nini? Maana yake tunza email za simu yako. Siku simu yako ikiibiwa, siku simu yako ikipotea, unaweza enda polisi, unaweza enda kwa watu wale wajanja wajanja wa mitandao ukawaambia, e bwana, simu yangu imepotea jamani, email zake ni hizi hapa. Watu wakazitafuta, ukapata simu yako. Una probability ya kupata simu ukitunza email kuliko usipotunza email. Kama hujui email za simu ni nini, chukua simu yoyote yoyote unayoiona duniani, kabonyeze nyota reli 06 reli, namba zinazokuja pale zile ndo email, hazifanani na simu yoyote duniani. So ili wewe utunze simu yako, ikipotea irudishe, basi chukua email zako zinakili pembeni kwenye karatasi, weka sehemu fulani nyumbani, sehemu fulani ambapo simu ikipotea unazifuata email, unamuonyesha askari kama umeenda polisi, anaitrack simu, una probability ya kuirudisha. Hilo ni jambo la kwanza ambalo inabidi ulifanye. Jambo la pili ni kurekodi built-in number. Nikisema built-in number namaanisha kuna namba fulani hivi za simu huwa zinaitwa built-in number. Ukichukua simu yako nenda kwenye setting, nenda kwenye about phone, utaona chini pameandikwa si built-in number si nini nini. Ile namba irekodi. Siku simu yako ikipata matatizo, simu yako ikipata shida, hauhangaiki hata. Unaweza enda kwa fundi ukamwambia, "Sasa bana, simu yangu ni hii hapa, lakini build number zake ni hizi hapa, nisaidie kuiflash." Umemsaidia fundi, kwa sababu muda mwingine ukimpelekea fundi simu akaiflash akaweka faili ambalo halifanani na build number, baba, simu yako imedanja, inakuwa ni tuonane milele, simu yako inakuwa imekufa. Kwa hiyo ukirekodi build number, ukaenda kwa fundi simu ukamwambia, bana, build number ni hii hapa, nisaidie kuirudisha, ni rahisi kwa yeye kuirudisha. Au kama wewe mwenyewe pia ni mtundu mtundu, mchokonozi chokonozi, unaweza ingia mtandaoni ukadownload faili la simu yako ukaiflash simu yako, kwa sababu building number unazijua. Nakumbuka kuna simu yangu moja hivi ilikuwa inatoka Tecno W4, nilikuwa naitumia kipindi fulani hivi, sasa ikacollapse, nikataka ni flash. Mimi ni mtundu mtundu sana, nikaingia kwenye kompyuta nikachukua faili nikaiflash bwana. E bwana, yeye simu yangu ilikufa. Kwa sababu gani? Niliweka faili ambalo halifanani build number. Kwa hiyo mimi nakwambia kama wewe pia unataka majanga kama hayo ambayo mimi amenikuta yasikukute wewe, rekodi build number. Ukienda kwa fundi simu mwambie bana, flash simu yangu, build number yake ni hii hapa. Inakuwa rahisi, hata mwenyewe una uhakika. Fundi akiua simu yako unajua kabisa nakudai kwa sababu faili nimekupa wewe, umejiwekea faili lingine. So hiyo ndio kitu cha pili ambacho inabidi ukifanye ukinunua simu mpya. Jambo la tatu, halahala DX. Siku hizi kuna simu zinaitwa simu za lipa kidogo kidogo, simu za mkopo. Kuna washikaji watu wengi tu wamenunua simu, kumbe kasimu bwana kanadaiwa miezi 11, inabidi ulipie 940,000. Wewe umenunua simu umepata, nimepata simu kwa 50,000 nina bahati. Okay, umeliwa. Maana umetoa shilingi 50,000, hiyo simu kumbe la mkopo wa kulipia 900,000, 300,000, 200,000, unapata pia hela isee. Sasa inabidi uangalie hiyo simu kama ni ya mkopo au sio ya mkopo. Nimeshaelekeza jinsi ya kuangalia simu yako kama ni ya mkopo au sio ya mkopo. Sasa kama unaenda kununua simu kwa mtu, kama unaenda kununua simu dukani, of course watakwambia tu kweli kwamba hii simu bwana ni ya mkopo hivi na vile, kwa sababu wanajua siku likikuzingua utarudisha. Ukienda kununua simu kwa mtu umjui, au hata kama unamjua, anakupatia bwana simu ni hii hapa, unashangaa simu Samsung ya bei mbaya, jamaa anakuuzia 200,000, unasema nimeula hii Samsung ya 800,000 nanunua kwa 200,000. Kumbe umeona cha moto. Unatumia siku tatu nne, kisimu kinafungwa, haiflashiki, haifunguki, inabidi uilipie ndio uitumie. So ili ujue simu yako ni ya mkopo au la, nimeshaandaa video nikakuelekeza. Kama haujaiona, na iacha kwenye description hapo chini link. Ukibofya unaenda kuona hizi ndizo simu za mkopo za kuachana nazo. Nitakwambia baadhi ya simu ambazo za mkopo mimi nazifahamu, ambazo sikushauri ununue kichwa kichwa. Moja, Samsung A04.
Samsung A02, Samsung A15, Tecno Spark 8, Spark 8C, kuna Infinix kama sio XKB X05. Nitakuwekea maandishi hapo hizo simu. Usije ukanunua hizo simu kichwa kichwa baba, utalia. Mwisho wa siku inakuwa simu za mkopo, unakuja kulipa madeni ambayo wewe mwenyewe hata hujui unafanya fanyaje, au utupe tu, maanake umetoa hela yako afu simu umetupa, umekula hasara. Hilo ni jambo la tatu ambalo inabidi ulifuatilie. Jambo la nne, inachosha hii kitu. Jambo la nne, rudisha email za simu yako. Unajua kurudisha email za simu yako ni kufanyaje? Kama ulikuwa unatumia simu ya mara ya kwanza, umeweka email fulani, maana yake umeweka picha, umeweka contact, umeweka vitu vya hapa na pale. Wewe unataka kuirudisha, irudishe kwa kurudisha ile email yako. Kurudisha email, utarudisha picha zako, utarudisha contact zako, utarudisha kila kitu ambacho labda kilipotea, labda kingepotea. Hilo ndo jambo ambalo inabidi ulifanye. Hujui jinsi ya kutengeneza email, hujui jinsi ya kurudisha. Nimeshakatengeneza video za hizo vitu vyote. Kama hujawahi kuziona, andika comment hapo, sema baba nisaidie bana, mimi sijawahi kuona hiyo video yako. Nitakuonyesha hiyo video is like that. Jambo la tano ambalo ndo jambo la mwisho, kwenye simu yako angalia, je, ni water resistance? Nikisema water resistance namaanisha hiyo simu yako unaweza dumbukia nayo kwenye maji. Siku hizi kuna baadhi ya simu kama Samsung S22, S21, S20. Zile simu ni simu nzuri sana. Unaweza nunua ukaenda nayo kwenye maji ukaogelea nayo hivi na vile. Sasa wewe kajichanganye, kanunua ki Infinix chako, kanunua ki Tecno chako, dumbukia nacho kwenye maji. Unawasha simu, simu inazimika. Ukizima simu inawaka. Ukichomeka chaji na kwambia battery low, kwa sababu umeidumbukiza kwenye maji na kumbe hiyo simu yako sio water resistance. Simu nyingi za Tecno zinavumilia vitone vitone vya maji. Simu za Infinix, simu sio za Vivo, sio Itel, zinazuia, yani zinavumilia vitone tone vya maji. Ukidumbukiza hiyo simu kwenye maji mazima, ukakaa hata dakika 2, hiyo simu umeiua. So umeenda kununua simu yako, jiulize, hii simu ni water resistance? Siku mvua inanyesha, nifanya fanyaje kuificha? Siku mvua inanyesha, kumbe ni simu ambayo kama ni Samsung, unajua hata mvua ikinyesha naweza ikawa natumia kwa sababu ni water resistance. Sasa una kiTecno chako unafikiri kwamba kitakuwa water resistance, utalia kilio cha kila aina, kilio cha blue, kilio cheusi, utalia vyote kwa sababu simu yako sio water resistance. Yeah, kufika hapo niseme kwamba tuishie hapo, video isije ikawa ndefu sana. Kama wewe unanitazama mimi kwa mara ya kwanza, subscribe. Ndio tunafanyaga video kama hizi kila siku, tunaweka video. So unaachaje kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tukutane kwenye video ijayo. Bye.